Mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika kipindi cha MCL Magazetini. Kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Alex Malanga. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Esther Mvungi, mhariri msaidizi wa habari wa gazeti la Mwananchi, anakujuza japo kwa dondoo kuhusiana na kile walichokuandalia kwa leo.
Katika gazeti la Mwananchi leo tuna habari inayozungumzia kuhusu askari wa kikosi cha FFU ambaye amemuua mzazi mwenzake. Chanzo cha mauaji inavyoelezwa ni kwamba walikuwa wana ugomvi kuhusu matunzo ya mtoto. Habari nyingine inazungumzia kuhusu mvua ambayo Jumatano na Alhamisi imenyesha katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Katika hilo kuna baadhi ya vifo vimetokea. Shirika la Umeme Tanzania limezungumza kwamba kuna baadhi ya maeneo hayajapata umeme mpaka sasa hivi, chanzo kikiwa ni kuharibika kwa miundombinu, na kwamba kampuni ya UDART imezungumza imepata hasara, kuna baadhi ya mabasi yake hayajaweza kufanya kazi. Katika gazeti pia tuna habari inayozungumzia wafanyabiashara wamefunguka wakizungumzia kuhusu hali na mazingira wanayoyafanyia kazi. Katika michezo tuna habari inayohusu mchezo kati ya Simba na Yanga. Uchambuzi wa kina umefanyika kuhusu mechi hiyo. Kwa kawaida Jumapili gazeti letu linakuwa na jarida maalum kwa ajili ya masuala ya burudani. Kwa hiyo ukipata nakala yako utapata kujua mengi yanayoendelea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Na baada ya kupata kile ambacho Mwananchi wameweza kukuandalia kwa leo, sasa tuangazie gazeti la The Citizen. Louis Columbia, mmoja wa waandishi wa gazeti hili, anakupasha msomaji.
Habari kubwa tulionayo hii leo ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe atumia takwimu za Benki Kuu ya Tanzania kuthibitisha kwamba uchumi wa Tanzania katika kota ya pili ya mwaka 2017 umeporomoka. Kwa undani zaidi kuhusu taarifa hii, kamata nakala yako ya gazeti la The Citizen. Pia katika habari za gazeti la The Citizen leo kuna taarifa kuhusu sekta binafsi hapa nchini imeendelea kupaza sauti kuitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itengeneze mazingira bora ya uwekezaji na wafanyabiashara kufanya shughuli zao hapa nchini. Taarifa hii kwa undani zaidi inapatikana kwenye The Citizen ili kuweza kujua ni sekta binafsi gani, watu gani katika sekta binafsi waliotoa kauli hiyo na wapi katika matukio ya namna gani. Lakini katika habari nyingine, The Citizen inakuletea taarifa kuhusu maendeleo ya uchaguzi nchini Kenya, ambapo hali ya wasiwasi imeendelea nchini humo, huku wananchi wakisubiri kwa hamu matokeo kutangazwa na tume ya uchaguzi ya nchi hiyo. Kwa taarifa zaidi, habari hii inaandikwa kwa undani na gazeti la The Citizen likiwa limepambwa na majarida kama ilivyo ada weekend kama hii, pamoja na habari za michezo na burudani. Basi kamata nakala ya gazeti la The Citizen.
Usinitumie, sitaki na simtumii mwingine, nitakuripoti. Kampeni hii awamu ya pili ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii inaletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Kumbuka mtazamaji, unaweza kushinda zawadi mbalimbali na safari ya kwenda kushuhudia mechi ya ligi kuu ya Uingereza na Zali la Mwanaspoti. Jinsi ya kushiriki: nunua gazeti la Mwanaspoti kisha jisajili na SportPesa kwa kutuma neno game kwenda namba 15888. Bashiri mechi na ujaze taarifa zako kwenye kuponi iliyopo kwenye ukurasa wa pili. Kata na ukusanye kwenye vituo vilivyoorodheshwa kwenye gazeti la Mwananchi na Mwanaspoti.
Tuhitimishe kipindi cha MCL Magazetini kwa kuangazia yale yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo na burudani. Baruki Mwaga, mhariri wa habari wa gazeti la Mwanaspoti, anakupasha msomaji kuhusiana na kile ambacho wamekupikia kwa leo.
Katika gazeti letu la Mwanaspoti siku ya leo, stori kubwa kabisa kutambua kwamba jana kulikuwa na pambano la watani wa jadi Simba na Yanga. Baada ya tambo nyingi kabisa, kitu kilichotokea, matokeo bila shaka unajua, lakini kupata uchambuzi wa kina, nini kilichotokea ndani ya uwanja, nani kafanya nini, pata gazeti yetu siku ya leo, utaipata kwa undani kabisa habari hiyo. Na vile vile kumbuka kuna mchanganuo mwingi mkubwa katika stori nyingine ikiwemo inahusiana na msemaji wa Simba Haji Manara kumkubali Ajibu. Kivipi kamkubali? Msomaji akipata gazeti ataipata kwa undani vile, bila kusahau Upande wa makala za burudani na uchambuzi wa kina wa soka la kimataifa. Katika soka la kimataifa, stori kubwa kabisa inayohusiana na matokeo ya mechi ya ligi kuu ya England zilizochezwa siku ya jana, ambapo timu ya Manchester United imepata ushindi nyumbani dhidi ya Spurs pamoja na matokeo mengine ya mechi zilizochezwa katika siku hiyo ya jana. Msomaji akipata gazeti letu ataipata kwa undani kabisa matokeo hayo.
Naam, kufikia hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii pamoja na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizi na nyingine nyingi zinazojiri ndani na nje ya Tanzania.